By the way, of course nimekuona uko karibu na Mheshimiwa Mchengerwa. Tuzungumzie kidogo hili swala. Alizungumza kuhusiana na swala la Haji Manara. Kaona wazee wamekuja juu na vitu vingine kama hivyo. Wewe kama mtu wake wa karibu pia labda una kipi cha kusema juu ya hili swala?
Kwanza mimi niseme kitu, niweke kitu kidogo, niweke kitu sawa hapo. Cha kwanza kabisa, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa hakuzungumza chochote kuhusiana na Manara na wala hakutaja jina la Manara popote. Mimi sijasikia, sijui kama umesikia au mtu mwingine akasikia. Mimi sijasikia Mchengerwa ametaja jina la Manara. No, Mchengerwa kwenye ile ambayo kwenye wale wazee walivyokuwa wanasema kwamba Mchengerwa ameshinikiza. Kwanza ni kosa kusema waziri wa sanaa, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kusema kwamba ameshinikiza kamati ya maadili pale TFF eti kumpa adhabu Haji Manara ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa kwa sababu siku za tuzo za TFF, Mheshimiwa Waziri alisema watu ambao wanakiuka maadili ya mpira wa miguu waadhibiwe, wapewe adhabu kali. Hakumtaja Manara, hakumtaja binadamu yoyote, wala hakumtaja mtu yoyote. Yeye kazungumza in general, mtu ambaye anakiuka maadili, na hiyo ipo katika ustaarabu wa kawaida, katika maisha ya kawaida. Mtu ambaye hana nidhamu anastahili adhibiwe. Sijui umeelewa? Ni yale ya kawaida. Sasa mimi niseme wale wazee wa Yanga ambao kabla ya Manara, wale wazee wa Yanga ambao walika press conference, sijui walikuwa wanazungumza maneno yale wakiwa katika hali gani. Yawezekana walikuwa na hasira sana au walikuwa na furaha sana. Sasa siamini katika hasira, naamini katika furaha. Furaha, kwa nini nasema hivyo? Yawezekana wamefurahia sana Manara kupewa adhabu. Sijui umeelewa, kwa sababu siamini kama wale wazee wana mapenzi na Manara kiasi hicho. Siamini hiyo kitu. Kwamba wana mapenzi na Manara kiasi hicho mpaka kufikia hatua kwenda kuweka press eti kumtetea Manara. Mimi siamini katika hilo, kwa sababu wale wazee wanaitwa wazee wa Yanga ndio wa kwanza kusema kwamba Manara sio wa Yanga. Manara ni mwajiliwa wa GSM. Sisi tumeelewana. Manara yupo Yanga kwa sababu ya GSM, ndio wa kwanza. Sasa leo inakuwaje unakuwa na mapenzi na Manara kiasi kile? Ni uongo. Lakini kitu ambacho wameumiza watu zaidi ni kumuingiza Mheshimiwa Mchengerwa katika mambo ya ajabu ambayo akafanya Manara. Manara akafanya vitu vingapi ambavyo kwa macho ya kawaida ameyaona. Natolea mfano. Unakumbuka kuna mechi ya Samakiba, Samata na Kiba. Kuna kitu alifanya Manara pale. Aliingia uwanjani ikiwa mechi haijaisha, alienda kumshika refa. Sasa ile ni kuonyesha namna gani ambavyo wewe ni mkubwa kuliko mpira wa miguu. Wewe unaamudu viongozi wa mpira wa miguu. Yaani unaingiaje uwanjani? Kufanya nini? Ile ni vijana wameweka, ni mashindano ambayo sisi tunayaangalia. Sisi umeelewa, mchezo ambao watu wanaangalia. Yawezekana hata Mheshimiwa Rais alikuwa anaangalia. Sijui umeelewa vizuri. Wewe unatoka unaingia uwanjani, maana yake unaamudu sasa, unamudu hawa mashabiki, unamudu TFF na kadhalika. Kwa hiyo ni kosa. Lakini mara ngapi, unafikiri ni mwandishi, mara ngapi Manara amewakosea waandishi wa habari? Tena wakati mwingine anawatusi kabisa. Sio mara moja, sio mara mbili. Lakini ukiondoa hilo, angalia kitu cha wazi alichokifanya Arusha. Umeelewa, kwa Mheshimiwa Rais wa TFF, Karia. Sasa hii ni kitu ambacho kipo wazi na watu wanaona. Sasa leo unakujaje kumuingiza Mheshimiwa Waziri kwenye mambo kama haya? Watu ambacho hawajui ni kwamba kwanza Mheshimiwa Waziri Mchengerwa anaijua vizuri sheria. Nakumbuka kwamba kabisa, kumbuka kama Mchengerwa amefanya makubwa sana kwenye nchi hii. Amefanya makubwa ambayo yawezekana wengine waliopita wameshindwa kuyafanya. Yeye kafanya makubwa kwa muda mfupi sana. Mheshimiwa Mchengerwa akafanya kitu ambacho sasa hivi huwezi kumuuliza mtu yote ambaye kwenye tasnia akamwongelea vibaya Mchengerwa. Kwanza ukimwongelea vibaya Mchengerwa watu watakuuliza mara mbili mbili, kwa nini unaongea vitu kama hivyo? Mheshimiwa Mchengerwa ni mbobezi wa masuala ya uongozi na kadhalika. Lakini kitu ambacho hawajui wale wazee, Mchengerwa anajua vizuri michezo kuliko wao. Yaani anajua vizuri michezo, anajua sheria zote 17 za mpira wa miguu, nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Anajua. Kwa hiyo so mtu mbabaishaji. Hivi mazuri ya Mchengerwa nani ambaye atabeza sasa hivi? Tuongee ukweli. Brother, nafikiri toka Tanzania iumbwe hatujawahi kuingiza timu kwenye kombe la dunia. Sasa hivi Serengeti Girls wameingia kombe la dunia. Wanajua Mchengerwa amefanya nini mpaka hii timu kuingia kule? Hawajui. Lakini mbona wengine walishindwa, Mchengerwa ameweza. Mchengerwa sasa hivi kupitia uongozi wake yeye na Mheshimiwa Rais Samia, sasa hivi kuna arena zinajengwa. Wanajenga Dodoma, kuna arena inataka kujengwa hapo Kawe. Sasa Leo unambeza vipi mheshimiwa waziri? Na unasema kabisa kwamba ameshinikiza. Mheshimiwa waziri ana mambo mengi sana katika kujenga hii nchi. Ana mambo mengi sana katika kuijenga hii wizara, kuwafaidisha vijana wengi ambao wapo kwenye wizara yake. Sasa leo unapokuja kumuingiza kwenye vitu vya kipumbavu, maana yake unamkosea sana. Kwa hiyo mimi niombe hawa wazee, kiukweli walita wazee wa Yanga, hebu watafakari vizuri akili zao na waombe radhi kwa mheshimiwa waziri kabla ya chochote. Yes. Lakini pia nafikiri nirudi tena kwa Manara, nisiache kuzungumza tena kwa Manara. Kwanza Manara, kumbuka alikiri kosa. Manara alikiri kosa na akubali kwamba amekosea. Juzi anakuja kusema kwamba ameonewa. Lakini kuonewa na yeye pia, mimi sina shida na hizo mambo. Lakini shida yangu, unamuingizaje mheshimiwa waziri kwenye vitu ambavyo, kwenye vitu vidogodogo ambavyo wengine wanaviamua unamuingiza? Kwa nini? Manara anasema kwamba mheshimiwa waziri amedanganywa na yeye sio hajafanya tafiti. Yaani wewe umeshakiri kama umekosea. Leo mheshimiwa Mchengerwa akafanya tafiti. Tafiti ya nini? Akafanya uchunguzi wa nini ikiwa tayari uchunguzi ushatosheleza na mwenyewe umeshakiri? Kwa hiyo kiukweli wanamkosea sana mheshimiwa waziri, wamwache aendelee kujenga nchi. Mheshimiwa waziri Mohamed Mchengerwa anafanya makubwa sana katika ujenzi wa nchi. Anafanya makubwa sana, makubwa. Na kitu pekee ambacho mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Hassan Suluhu, kiukweli ana jicho la tatu. Jicho alilotumia kumteua Mchengerwa ni jicho ambalo mwingine asingeliona, kwa sababu alifanya vizuri kwenye utumishi, katoka kule akamweka huku, kaamini kabisa akimleta huku Mchengerwa atafanya makubwa, na kweli tumeona anafanya makubwa kweli kweli. Bongo Movies kila siku wanamwombea Mchengerwa aishi maisha marefu. Watu wa music wanamwombea kila siku Mchengerwa aendelee kudumu kwenye wizara. Alikadhalika mashabiki wa kweli kabisa, mpenzi wa mpira wa miguu na michezo mingine, wameonyesha mapenzi makubwa sana kwa Mheshimiwa Mchengerwa. Hivyo tuseme kabisa tumwache Mheshimiwa Mchengerwa, wasimtoe kwenye reli, tumwache endelee kufanya kazi, tumwache endelee kutupambania sisi kama vijana ili angalau tuweze kwenda katika ujenzi wa taifa letu. Yes.